Sawa, Mavoko, kwanza hongera kufanya maamuzi ya kuwakumbuka wanao. Hichi sio kituo cha kwanza. Tukumbushe tumeanza kituo gani na kituo gani mpaka tuko hapa na kwa nini tumeamua kufanya hili leo.
Tumeanzia Kigogo, Mburahati. Pale ndo ambapo mimi sehemu ambayo nimekulia hapo, makuzi yangu mengi kwa kutoka Ilala afu tukahamia Kigogo. Kwa tukaanzia Kigogo, afu tukafuata Tandale. Tandale ni sehemu ambayo nilikuwa naenda sana kwenye mishemishe zangu. Then tumemalizia Mbezi. Tulikuwa tunatamani tuhamie vituo vingi ambavyo mimi nimeshawahi kupita before kwenye mishemishe zangu, lakini muda pia na umeona activities zinakuwa zina mambo mengi sana. Kwa hiyo kwa hapa ambapo tumeweza, tungetamani kufanya sehemu nyingi, lakini hichi ndio kitu ambacho tumeweza. Kwa hiyo siku nyingine tutaweza kusema naweza kwenda Mbagala, Temeke na sehemu nyingine. Lakini yeah.
Sawa, sababu kubwa ni maeneo ambayo umekulia, umepitia ndio ukaona ufanye hivyo.
Sababu kubwa ni mtaa. Mimi mtaa ndo umenilea, umenifunza vitu vingi sana. Unajua lile neno mama yako anakuambia utafunzwa na ulimwengu. Mtaa ndo utakufunza, utakufunza kuheshimu watu, utakufunza hichi ukifanya umekosea, itakufunza pia kwamba hichi unachokifanya kisha kishukuta kitakuletea madhara. Kwa hiyo hii ni kuwarudishia tu mtaa. Haimaanishi kwamba nimepata vitu vingi au nina vitu vikubwa zaidi, ila mimi naamini kutoa ni moyo, sio kuwa nacho. Kwa hiyo kidogo ambacho naweza nikatoa ni kwa wana ambao walikuwa before, lakini walikuwa
Umeonekana kama unakuja na nyimbo mpya kupitia hii ambacho unakifanya leo. Ni kweli?
Exactly, wimbo upo, lakini hii imetokana na kurudisha tu kwenye jamii yangu ambao naona wana support na naona kabisa ni wakati sahihi wa kurudisha. Yeah.
Na ndio ambayo inaitwa Mtaa.
Yeah, ngoma inaitwa Mtaa. Yeah.
Sawa, umetoa jumla ya mafuta kwa bodaboda wangapi au bajaji ngapi?
Hapo ndo kuna shida kikweli, siwezi kukumbuka, watu ni wengi. Watu ni wengi.
Lakini kwa bajeti yako ulikuwa umelenga watu wangapi?
At least watu 65 kila kituo, 70 hivi kila kituo. Wamefika kila kituo?
Tenki ama kuna kiwango?
Hawa wapigwa full tank, unaweza kuwafuata.
Okay, na wengi tumeona kuna hii wasanii kurudi mtaani na kuwekea watu mafuta imekuwa ni kama ni normal, yani ni utaratibu. Mwingine naye anafanya na wewe umefanya. Hujawaza nyingine ya kusema labda niende nikawape mitaji watu wengine kwenye hili na hili, mkaona ni bodaboda, na kwa nini bodaboda?
Nafikiri inaweza ikawa kawaida, lakini ikawa ina sababu. Sisi hatukufanya kwa sababu watu wengine wamefanya. Tuliamua pia kukumbuka wale ambao sehemu ambazo nimekulia, vitu vingi nimejifunza, ni watu ambao nimewafunza msanii anatokea, pia kusaidiwa mimi. Tandale pia nimecheza sana huko. Kwa hiyo tumeifanya hii kwa sababu, haikuwa kwa sababu kuna mtu amefanya. Na tumejaribu kuwarudishia wanetu wa bodaboda, haimaanishi watu wengine hawastahili kupewa chochote au kusaidiwa. Na mimi sichukuli kama msaada, nachukulia kama ni jamii yangu ambayo inanisupport na nimewapa kidogo ili kuwapa motisha waendelee kusupport. Yeah.
Sawa, kwa kumalizia, nimeona wakati una tizi ngoma yako hii ulitoa teaser fulani hivi uko mtaani ile nini, unaenda unacheza studio kama umekataliwa hivi, alafu jamaa akakurudishia hadi na fedha. Ni moment ambazo umewahi kuzipitia, umekataliwa studio na ukiwa hivi Rich Mavoko au kabla kuwa Rich Mavoko?
Sasa ile ilikuwa inaelezea before huko nyuma tunavyopambana, wewe unajua tunapotokea kudharaulika, kunyanyasika ni kitu cha kawaida. Kila mtu amepitia hilo, hasa ukiwa umetokea kwenye familia ambazo hazina kitu. Kwa hiyo tushakutana na hizo mbanga nyingi kuliko hata zile ambazo umeziona pale. Kwa hiyo tunaonesha baadhi ya vitu ambavyo hata underground ambao wanapitia wasichukulie kama hiyo ni big deal. Lazima ukutane na hivyo vitu ili uweze kufanikisha lengo lako ya.
Na studio ambazo zimewahi kukataa ni hizi hizi kubwa ama ni zile za mtaani tu za sale?
Tena bora hata studio ndogo. Studio kubwa ndio uweze hata kusogelea kipindi kama mtu hujatoka kwa kipindi hicho ya.
Kwa namna story ilivyokaa ya kuhusu ngoma mpya ni kwamba inaonyesha ni kama mapiano haifuati sasa hivi. Ni ngoma ya kawaida.
Sasa mimi hapo siwezi kusema chochote, nafikiri watu waende waende katika YouTube ya Billionaire Kid au digital nyingine wasikilize wimbo. Utakuwa ni wa aina gani? Yeah.
Sawa, ukiangalia pia lile teaser, naomba nikuulize kwa sababu najua mwingine angeweza kuconnect. Kuna wimbo ambao umeutoa Billnass unaitwa Magetoni. Na lenyewe limeanza teaser fulani mabatini nini nini, yani kuna namna namna hivi hata video lake lilivyokaa. Mtu akiconnect kwamba mbona kama ideas zinafanana, huyu Magetoni, huyu mtaa, yani unahisi zinaweza zikawa ideas zinajirudia rudia.
Ya Billnass.
Ya Billnass ni Magetoni na
Sasa Billnass pia si mtu wa ghetto kama mimi tu, watoto wote ambao tumetokea street. Kwa hiyo kufanya kitu chochote ambacho ana represent street, mimi nafikiri huwezi kushangaa, wewe unajua, mimi unanijua vizuri, Billnass unamjua. Kwa kufanana kwa idea kwamba kwa sababu tunaimbia mtaa, kwa sababu sisi ni watoto wa mtaa. Yeah, lazima tuwaimbia wao. Yeah.
Sawa, kwa kumalizia, nimeenda mishemishe sana za usiku, natoka viwanja, mapati ya wasanii, Mavoko haonekani, hawamwaliki ama Mavoko tu yana utaratibu wake mwingine wa kimaisha wa kujifungia.
Na natoka mashallah, naenda kwenye vitu ambavyo naweza kupata nafasi kualikwa, naweza kuwa pia.
Kama ile ya Marioo tukukuona jana ya Ibra pia.
Nafikiri ya Ibra alinicheki. Alitakiwa nitokee, lakini kutokana na hizi mishemishe kama leo umeona niko na activities nyingine nafanya. Na alinicheki kwa jana, kwa muda kidogo ulikuwa umesogea siku hiyo hiyo siku. Nikamwambia naweza nikipata nafasi naweza nikatokea. Kwa hiyo na vitu ambavyo vimeshikana nikamwambia na shoot, kwa na shoot. Kwa hiyo Ibra alinielewa. Yeah.
Kuna video uliwahi kupostigi nyuma huko kwenye mjengo mkali sana, afu unaingia na magari yako, mipira yako, yani ukawa uandiki kumaliza. Pale tuashirie ndo tuamini, ndo pale ndo penyewe ndo kwetu bana Mavoko bana, muziki wake umemlipa kawa pale.
Wewe njoo nyumbani bwana video bwana. Mimi unajua masuala ya kujielezea na nini siwezi. Wewe njoo nyumbani utajua.
Au sio?
Yeah.
Basi poa.
Haya, asanteni sana ndugu zangu.